Yo wagwan everybody, na hii ni bonge la trending ama story ambayo nakuletea kuhusiana na Zuchu pamoja na wake wenzake, nikimaanisha wake wa Diamond Platnumz ama wanawake ambao Diamond Platnumz amewahi kudate nao. Hapa leo nitamgusia zaidi Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady kwa sababu Zari ameonekanika kufanya kitu cha ajabu sana ambacho kimekuwa sio kawaida ama cha kustaajabisha, na kitu chenyewe ni kwamba Zari ameweza kumpost mtoto wa Tanasha Donna Naseeb Junior na kuweza kumpa sifa kede kede ama sifa mbalimbali. Hii imezoeleka kuwa kama ni kitu kigumu sana kwa mastaa ambao wana trendi kwenye nchi yetu pamoja na baadhi ya mataifa, kwa sababu inakuwa ni ngumu sana tu from nowhere superstar akamposti mtoto wa superstar mwenzake na kuanza kumsifia kwa namna moja ama namna nyingine, inakuwa ni kama kitu fulani hivi ambacho chenye kustaajabisha. Sasa leo Zari ameweza kumposti Naseeb Junior na kuweza kumcongratulate na kuweza kumsifia kuwa ni mtoto na kijana handsome, lakini pia ni bright, hata darasani ana akili sana, tofauti na vile ambavyo watu wengi hudhania ama kufikiria. Sasa Zari baada ya kumposti hivi, tumeona Tanasha alikuja chini na kukomenti makopakopa mengi, lakini hata Diamond Platnumz naye pia aliweza kufurahishwa kwa hili na kuweza kumkomentia malove mengi sana Zari the Boss Lady, na kwa sababu Diamond Platnumz huyu ni mtoto ambaye anampenda sana kuliko watoto zake wote, ingawa walisemaga ni Tiffah, lakini kwa sasa hivi inaonekana kama Diamond mapenzi yake yote ameweza kuyahamisha kwa mtoto wake Naseeb Junior. Kwa hivyo basi kitendo cha Zari kufanya hivi imekuwa kama ni kitu fulani kilichomkosha sana Diamond Platnumz pamoja na Tanasha mwenyewe kwa hili ambalo Zari ameweza kulifanya. Kama tunavyojua kipindi cha miaka ya huko nyuma Tanasha pamoja na Zari wamekuwa wanasintofahamu na kutoelewana kutokana na masuala mbalimbali na wivu wa kimapenzi, kwa sababu tunajua Tanasha ndiye alikuja kuchukua nafasi ya Zari baada ya Diamond kuweza kuachana na Zari the Boss Lady. Aliweza kudate ama kutoka kimapenzi na Tanasha all the way from 254, nikizungumzia Kenya, ambapo Zari alionekana kama kukasirishwa sana na dating ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha. Hayo yote yalitokana na yeye mwenye Zari kuhisi na kuona kwa namna moja ama nyingine Tanasha ndiye alikuwa akimuibia mpenzi wake na chanzo cha yeye kuweza kuachana naye. Sasa kivyovyote lazima chuki baina yao iwepo, kama tunavyojua wadada bwana ama wanawake walivyo, masuala ya kuchukiana ama kutopendana kwao ni swala dogo sana ambalo hata halihitaji mtu kuwadha ama kufikiria sana, kwa sababu wakishachukiana wamechukiana mazima, na kuja kuongea basi huaga ni kama story. Sasa unaambiwa story ina trend mjini ndio hiyo. Kama ulikuwa hujaona basi post hiyo unaweza kupita kwenye page za Instagram mbalimbali. Tumeona watu wengi wameweza kurepost, lakini wengine wameweza kuzungumzia namna ambavyo Zari na Tanasha sasa hivi wanaonekanika kama wapo karibu na sio tena watu wenye ugomvi ama kugombana. Sasa na kukumbusha tu, ikiwa ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kushare.